Pewa shukrani. Alipokea shukrani ya kupokea.
Alipokea sababu alifanya kazi.
Yule ni mwehu.
Yeah.
Yaani kwa muda uliobaki afanye ibada.
Yeah.
Achane na hizi vitu.
Lakini katingisha kiberiti kidogo eh?
Hajatutikisha.
Eh?
Amejaribu afu akakutana kwamba huyo unayemgusa ni kipenzi cha Watanzania ukimtoa Mama Samia.
Kairini, baada ya Simba Day mtakuwa na Yanga Day mtakuwa na siku chache sana, mtakutana tena Benjamin Mkapa kwenye ngao ya jamii. Na Simba msimu huu anasema ubaya ubwela, usajili wote alioufanya, cha kwanza ni Yanga kwanza, lazima wamkande vibaya vibaya.
Usajili wa watoto vijana
Niliwaambia msimu
Kazi na umri.
uliopita wakati tunacheza ngao ya jamii Tanga, nikamwambia siku zote kitu ambacho kinasemekana ni baraka. Usipokitendea haki ukaiheshimu ile baraka itakuwa ni laana. Watu wakanibishia. Kelini unamaanisha nini? Nikamwambia hiyo ngao ya jamii always tumekariri tukisema ni baraka. Anayechukua ngao ya jamii ndio atakayechukua ligi. Ndio tulivyokuwa tumekariri. Lakini nikawaambia ngao ya jamii imeenda sehemu ambayo sio sahihi. Huwezi ukaichukua ngao ya jamii kwa dhuluma, alafu upige kelele, ushinde kuiheshimu, utegemee utachukua ligi. Ndio ninavyowaambia. Usajili umefanyika, wenye kelele tumeziona. Wenye kutoa maneno mapya tumewaona. Ubaya ubwela, sijui timu ya kutoa pensheni, sisi watujibu. Sisi tunajibu dakika 90.
na wazee wenu.
Tunajibu dakika 90.
Na kwa nini msajili wazee?
Hao wazee ndo tunawaambia. Kipindi tunawasajili, kama mnakumbuka, Pacome Yanga Day ya msimu uliopita hakucheza. Wakasema tumemsajili mtu wa Kadanse, ni mcheza ngoma. Tukamwambia kama ni Kadanse, tutajua ligi ikianza. Si alionyesha vitu? Ilionekana, yani timu inaonekana baada ya mechi tatu za mwanzo. Huwa sisi hatujibu kelele. Yaani hizi kelele zao tutawajibu kwenye pitch.
Aucho yupo kwenye tuzo yoyote?
Kuna mara zote huwa nasema sijawahi kulielewa au kuelewa uongozi wa TFF. Mimi nitakuwa shahidi wa kwanza kwenye fainali za CRDB FA Cup. Uwanja ulikuwa umechaguliwa ni Manyara. Kipindi nafanya kazi Arusha na timu ya Mbuni, nilifika baada ya kutangazwa uwanja utakuwa ni Manyara. Nilienda mimi mwenyewe Manyara. Uongozi wa mkoa wa Manyara walitenga pesa kwa ajili ya kukarabati ule uwanja. Sidhani kama TFF wanajua hicho kitu. Na kama wanajua basi utakuwa wamewaumiza sana. Walijenga pesa kwa ajili ya kufanya ukarabati. Unajua mechi inapokuja kwako umepata fursa kwa upande wa economy kwamba kuna kitu ambacho unaingiza, unapata pato kwenye mkoa wako. Just imagine wametenga fungu kwa ajili ya ukarabati. Ilikuwa ni system. Unajua kitu cha ukarabati ni iko kwenye mfumo kwamba sisi mwaka fulani tutaanza ukarabati wa kiwanja. Lakini kwa sababu tumepata fursa kwa namna yoyote ile lazima tufanye ukarabati, hii fursa isitupite. Baada ya muda wakahamisha wakapeleka Zanzibar. Kwa sijawahi, sisemi uongo, yani sijawahi kuelewa mabadiliko ya TFF hata siku moja. Wakatoa wakapeleka Zanzibar. Sijawahi kuona kwanza tunzo zinafanyika mwanzo wa msimu. Tuongelee tu mfano leo hii mchezaji ambaye yuko kwenye tunzo anahitajika kuja hapa, na maana anayeshirikisha nominated ambaye upo usipofika kuna faini. Hajaja, ile faini anailipaje?
Kipe Junior.
Timu iko tayari, timu ziko kwenye pre-season. Uongozi wake hautaki yeye atoke. Unakuta tayari kashakuwa ni mchezaji tegemezi. Yaani atoke aje kupokea tunzo arudi. Hakuna hicho kitu.
Ataagiziwa kwenye ndege. Chama si ashawahi kupelekewa bwana.
Sawa, lakini kipengele chao kwamba kama ukiwa upo unahitajika kuwepo, ni lazima uwepo. Usipokuwepo ni fine. Kipengele chao tunakijua. Kwa mimi TFF sijawahi kuielewa. Aucho sisi kwetu ni kiungo bora wa muda wote.
Ila kwa TFF sio kiungo bora.
Watajua wao wenyewe. Sisi wala hatupi shida. Sisi Yanga ni jeshi kubwa. Tuzo wanaoitoa wao tunaweza tukaitoa mara mbili ya kwao. Kama hawaamini tutafanya hilo jambo.
Lakini wao watakuwa hawaitambui.
Hawaitambui, lakini sisi Yanga tunamtambua.
Na kuna tuzo mpaka TFF waithibitishe.
Wao za kwao, lakini kuna watu wa ubaya ubwela wanaamini kiungo anayetakiwa ilikuwa ni Khalid Aucho.
Watu ambao bora kina nani?
Hii TFF ina makando kando mengi sana. Hapo hapo TFF bado nao. Kwenye tuzo ya mchezaji mfungaji bora mwaka jana hawakutoa kile kipengele chao cha penalty. Kwa sababu walikuwa na jambo lao. Yaani hiyo tu iwe wazi, walikuwa na jambo lao. Lakini msimu huu baada ya kuona Young Africa wanaenda kuchukua kila kitu, wakaamua sasa kuweka mizani sawa kwamba ili awe mfungaji bora tutahesabu idadi ya magoli kama ni ya penalti, hivyo kipengele chao. Lakini kama kipengele kingetumika msimu uliopita, Saido tulimuongelea alikuwa nao amegawana tuzo na Kalala, asingekuwa mfungaji bora. Uongo kweli?
Sasa kanuni sisi zinabadilika.
Uongo kweli?
Kanuni sisi zinabadilika.
Unabadilisha kanuni kwa vipengele gani?
Kila msimu kanuni zinabadilika, sio kwa zile zile.
Tuwaachie wao, lakini sisi kwetu kiungo bora wa muda wote ni Khalid Aucho. Yeah.
Watu wanasema Yanga tuzo ambayo wanastahili kupewa ni tuzo moja tu ya mfungaji bora.
Sisi hatupigi kelele.
Kipa bora ni wa Coast Matampi.
MVP Faila Sufi.
MVP Faila Sufi.
Kwa statistics zipi zinazompa Faila Sufi kuwa MVP?
Perform.
Wewe si umeona?
Kama through social media, kelele za social media zinamfanya mchezaji awe ni mchezaji bora, hata Skudu Makudubela anafaa kuwa kwenye nominated kwenye hizi tuzo.
Alichofanya Faisal hujakiona.
Mzawa, mzawa.
Tuache tuzo.
Kawanyamazisha nyinyi.
Ni hajatunyamazisha sisi.
Mzawa. Mlisema atafeli.
Yule alikuwa katika
Kachukua pointi 3 kwenye miguu yake.
Mlisema atafeli.
kitu mimi nasema mchezaji sio kukatiwa tamaa. Na mchezaji unavyoamua wewe kumkatia tamaa, yeye ana kiwango chake, ana extra energy ndani yake. Akiamua ku prove wrong, muda wote ana prove wrong. Na wakumbusha former player wetu Papa Molinga Falcao, mechi ya Namungo. Namungo ametufunga 2, mashabiki jukwani tunalalamika. Striker ipe, striker Molinga. Aliyerudisha zile 2 ni nani? Ilikuwa ni Papa Molinga Falcao. Kwa wewe wakati wewe una energy yako inakuwa iko down, mchezaji anaamua kukuprove wrong. Ndio anachoenda kukifanya. Sisi tuzo zao waziweke, ila sisi tunaambia tukutane uwanjani.
Faisal mchezaji bora.
Kama anastahili kupewa achukue.
Wewe uone alichokifanya.
Kama anastahili kupewa achukue.
Kipa bora Matampi.
Kwa kipa bora hata sitaki kukataa. Tunaona kabisa kitu ambacho amekifanya. Matampi ni kati ya watu ambao wameipeleka Coast kwenye hatua ya shirikisho. Credit zake mimi nampa. Katika kitu ambacho sina ni makando kando ya kutoa hongera kwa wachezaji. Matampi anafaa kuwa kipa bora. Tunaona Coast wana misimu mingapi hawajawahi kwenda shirikisho, lakini kutokana na ulinzi ambao unajua siku zote nasema beki zinacheza ili mlinde kipa na kipa anacheza ili awakumbushe majukumu beki zake. Ndio alichokuwa anafanya Matampi, anastahili.
Beki bora Shabalala anastahili.
Kwa vigezo vipi?
Au Baka.
Beki bora anajulikana.
Au Yao Kouassi.
Beki bora anajulikana.
Tunampa nani sasa? Yao Kwasi?
Ibrahim Baka
Kwasi.
naye ni bora, ila tunaangalia Shabalala ni bora, lakini tunaona kabisa kuna muda anapoteana, kuna muda tunasema kazi na umri.
Shabalala?
Kazi na umri.
Una nini la kuambia la mwisho mashabiki wa Simba?
Wajipange, kama hawajapima afya, wapime afya kabla ligi haijaanza, wahakikishe wako timamu kiakili, wapo timamu kiafya, na tunawaambia zile kelele za kuja kwenye maiki kutaka kuvunja kamera za waandishi wa habari msimu huu hatuzitaki. Yaani wajipange vizuri. Kuja kusema hatumtaki fulani, hiyo hatumtaki fulani waongelee kwenye matawi yao, wasitumalizie bando zetu Instagram na YouTube.
Shukrani.